Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu na darsa, na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tuko na somo letu la tafsiri ya Qur'ani, na leo bado tutakuwa tunaendelea na Suratul Qiyama na tutaondokea aya ya 16. Tunakusihi ndugu mtazamaji wa video zetu kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Inshallah kheri kubwa kwa sote itapatikana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, la tuharrik bihi, usitikise kwa hiyo Qur'ani lisana, kaulimi wako, litajala bihi, kwa ajili ya kuharakia hiyo, litajala bihi, kwa ajili ya kuiharakia hiyo, kwamba uihifadhi na huku ukiwa unaogopea kuja kukupita kitu. Inna alaina, hakika ni juu yetu sisi, jamaahu, kuikusanya hiyo Qur'ani ndani ya kifua chako, wa qur'anahu, na kukusomea, kwa maana fa idha qara'nahu, wakati tutakapokusomea hiyo kupitia Jibrilu alayhi salam, fattabi'i qur'anahu, sikiliza msomo wake. Fa idha qara'nahu, na wakati tutakapokusomea hiyo Qur'ani, kwa maana kaa kimya, fattabi'i qur'anahu, na sikiliza msomo wake. Thumma inna alaina, kisha hakika ni juu yetu sisi, bayanahu, kukubainishia hiyo, kukuwekea wazi maana yake. Thumma inna alaina, kisha hakika ni juu yetu sisi, bayanahu, kukubainishia hiyo, yani kukuwekea wazi kiufahamu wa kila hukumu iliyomo ndani ya Qur'ani, kadhalika na maana yake. Amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiisoma hii Qur'ani wakati Jibrilu anaisoma, ima ilikuwa anamtangulia kidogo, ima ilikuwa anasema na huku anasema. Sasa alikuwa anatikisa ulimi wake na midomo yake kwa kuogopea kisije kikamtoka kitu katika ile Qur'ani, kwamba anataka aihifadhi. Ndiyo Allahu subhanahu wa ta'ala akashusha aya hizo kwa kumwambia la tuharrik bihi lisanaka, usitikise kwa hiyo Qur'ani ulimi wako. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakimbilia na kupupia kisije kikamtoka kitu. Kwa hiyo Jibrilu anamsomea, basi na yeye anafuatishia, hasikilizi vizuri. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo alitakikana akae kimya, asikilize tu, asiseme seme. Tumefahamiana eh? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasomeshwa na Jibrilu Qur'ani na anakaririshwa na anasikilizwa kama ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi. Kwa maana hiyo akatakiwa baada ya hapo Asikilize na akae kimya na asiwe na wasiwasi wa kusahau kitu. Mungu mwenyewe atatawalia kumhifadhisha kwa kila kitu, maana hukumu zote, na hivyo ndivyo vilivyokuwa. Tumefahamiana eh? La tuharrik bihi, usitikise kwa hiyo Qur'ani, lisana, kaulimi wako, litajala bihi, ili kuharakia hiyo. Inna alaina, hakika ni juu yetu sisi, jamaahu, kuikusanya hiyo ndani ya kifua chako, wa qur'anahu, na kukusomea hiyo. Fa idha qara'nahu, na tutakapokusomea, fattabi qur'anahu, sikiliza msomo wake, kwa maana tulizana, usitikise midomo yako kati ya kisomo cha Jibrilu alayhi salam, we tulia usikilize. Thumma inna alaina, kisha hakika ni juu yetu sisi, bayanahu, kukubainishia hiyo. Kwa maana alitakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibrilu wakati anasoma, wakati anamsomea Qur'ani, yeye asikilize, asiseme chochote mpaka amalize. Tumefahamiana eh? Thumma inna alaina, kisha hakika ni juu yetu sisi, bayanahu, kukubainishia hiyo, kukuwekea wazi ufahamu wake baada ya kukusomea na maana yake na hukumu zake zote. Siwe na wasiwasi juu ya hilo. Tumefahamiana eh? Baada ya hayo yaliyopita hapo, Mungu anarejea sasa kwa wale wenye kukadhibisha siku ya malipo, na anawaambia hivi makafiri wa Maka kwa wakati huo: kalla, sivyo hivyo enyi washirikina, hivyo mnavyovifanya sivyo. Kwamba hivyo mnavyosema nyinyi, ukifa umekufa, hakuna kufufuliwa, hakuna hesabu, hakuna malipo. Kalla, sivyo hivyo, kwa sababu huko nyuma tulipita huko juu ya kafiri yule aliyekuwa haamini kufufuliwa, Ali ibn Rabia, aliyemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tuambie kiyama kitakuwa lini na hali itakuwaje? Mtume akamweleza, lakini baadaye akamwambia, mimi hata nione hiyo siku ndiyo hii, siswadiki hilo wala sikuamini. Kwa hiyo Mungu akasema hayo aliyoyasema kumweleza kafiri yule na makafiri wengine, lakini sasa anarudi tena kuungana na yale. Na hii ndiyo ladha ya Qur'ani, haiendelei kwa sura moja tu kinyume na sura nyingine, bali Mungu anazungumza kidogo kwanza, anafanya istitiradi, analeta mengine, alafu anarejea yale, ili kuwa na mvuto kama huu tunauona. Sasa anasema Mwenyezi Mungu, kalla, sivyo hivyo nyinyi washirikina, hivyo mnavyodhani sivyo, kwamba kufufuliwa hakuna, hakuna hesabu wala hakuna malipo, ukifa umekufa, tustarehe hapa hapa duniani, hivyo sivyo. Bal tuhibbuna alajila, bali mnapenda nyinyi dunia, na hii dunia inatoweka hii. Bal tuhibbuna alajila, bali mnapenda nyinyi dunia. Watadharuna alakhira, na mnaiacha akhira ambayo ni bora na ni yenye kubakia. Kalla, sivyo hivyo. Bal tuhibbuna alajila, bali mnapenda nyinyi dunia. Watadharuna alakhira, na mnaiacha akhira, kwa maana hamufanyi yale ya akhira yatakayokwenda kuwawekeni mahali pazuri. Mfahamiana eh? Watadharuna alakhira, na mnaiacha akhira, kwa maana hamufanyi yale mazuri yatakayokwenda kuwapeni makazi mazuri huko mbele, yani siku ya Kiyama, na hali ya kuwa akhira ndiyo inayobakia, kwa maana amali njema ndizo zinazobakia, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala, walbaqiyatu salihatu, na yenye kubakia na kumfaa mtu siku ya Kiyama ni yale mazuri. Wujuhu yaumaidhin, nyuso za watu wengine siku hiyo ya Kiyama, nadhira, zitakuwa na nuru, kwa maana zitakuwa zinang'ara, zinapendeza. Wujuhu yaumaidhin, nyuso za watu wengine siku hiyo ya Kiyama, nadhira, zitakuwa na nuru, kwamba zitakuwa zinang'ara, na hizo ni nyuso za watu wema. Kwa maana kwamba nyuso za watu wema siku hiyo ya Kiyama zitakuwa zinang'ara nzuri, zina nuru kwa athari ya neema zile walizopewa na bashasha, yani furaha walionayo. Ni kama pale aliposema Allahu subhanahu wa ta'ala, taarifu fi wujuhihim nadhratan naim, utaona kwenye nyuso zao wale watu wema kule peponi alama za neema, kuwa ni watu wenye neema. Wujuhu yaumaidhin, nyuso za watu wengine siku hiyo, nadhiratun, zitakuwa na nuru, kwa maana zitakuwa zinang'ara. Ila rabbiha nadhira, kwenye utukufu wa Mola wao zitakuwa ni zenye kuangalia. Ila rabbiha nadhira, kwenye utukufu wa Mola wao zitakuwa ni zenye kuangalia, kwamba wataangalia manema mbali mbali kule peponi wasiyoyatarajia, kama kwamba hawakusikia kitu juu ya sifa za pepo. Na neema kubwa kwa watu wa peponi ni ru'yatul Maula jalla wa ala, ni kumuona Mungu, ni kumuona Mungu aliyetakasika na kutukuka. Wanadharu ila wajhihi alkarim bila hijabin, na kuangalia kwenye dhati ya Mungu tukufu bila ya pazia. Kwamba zimethibiti hadithi nyingi zinazoonyeshea kwamba watu wema watamuona Mungu siku ya Kiyama. Kwa sasa Mungu kajifanyia pazia, amini anayeamini, asiamini asiyeamini. Lakini siku ya Kiyama, kwamba kama tulivyopita huko nyuma, kwamba watu wabaya siku hiyo watazuiliwa na kumuona Mola wao. Wengine wametafsiri watazuiliwa na neema za Mola wao, wengine wametafsiri watazuiliwa kutokana na kumuona Mola wao. Lakini pana ikhtilafu hapa, lakini kauli ya wengi wanazuoni kwamba wanathibitisha kupitia dalili mbalimbali kwamba siku ya Kiyama wale waumini peponi watamuona Mungu na kuna siku atakwenda kuwatembelea. Pamoja na kuwa laisa kamithlihi shay'un, haukuwa mfano wake Mungu ni sawa na kitu chochote, lakini kwa wakati wa sasa hajajiwekea na mfano wa kitu cha kuonekana. Tumefahamiana eh? Sasa Hasan al-Basri anasema tandhuru ila al-khaliqi, kwamba watamwangalia muumba, ila rabbiha, kwa Mola wao, nadhira, watakuwa ni wenye kuangalia, kwa maana kwenye utukufu wa Mola wao watakuwa ni wenye kuangalia. Tumefahamiana eh? Na yeye atawaangalia. Wa wujuhu yaumaidhin, na nyuso za watu wengine siku hiyo, basiratun, zitakunjana, na hizo ni nyuso za watu wabaya, watakuwa motoni, nyuso zao zimekunjana, wana Kenya ni meno yanatoka nje kwa kukunja nyuso zao wakiwa ndani ya moto wa jahim. Wa wujuhu yaumaidhin, na nyuso za watu wengine siku hiyo, basiratun, zitakunjana, zitakuwa hazina furaha, na wakiwa motoni, na huku kalihuna, wakiwa wanakunja nyuso mpaka meno yanaonekana kwa nje. Tadhunnu, utazidhania nyuso hizo ukiziona, an yufala biha faqira, kwamba zimefanyiwa hizo kitisho, labda zimetishika hivi tena hazina furaha tena.
Tadhunnu, utazidhania, an yufala biha faqira, kama zimefanyiwa hizo kitisho, kwa maana hazina furaha, kwamba watu wa motoni watakuwa hawana furaha siku hiyo. Tadhunnu, utazidhania nyuso hizo ukiziona siku hiyo, an yufala biha faqira, kwamba zimefanyiwa hizo kitisho fulani. Kalla, sivyo hivyo. Hivyo wanavyofanya makafiri, wanavyodhania makafiri, hakuna kufufuliwa, hakuna hesabu, wala hakuna kulipwa. Kalla, siyo hivyo. Idha balaghati taraqi, itakapofika roho kwenye mishipa ya koo. Idha balaghati taraqi, itakapofika roho kwenye mishipa ya koo, wakati inatolewa roho. Waqila, na pakasemwa na wale wauguzi wenyewe mgonjwa, man raq, ni nani mfanya dawa mzuri, ni nani mganga mkubwa, tuende kwa nani, fulani ana dawa kali. Watu hawajui cha kukifanya, homa imezidi kwa mgonjwa. Mungu anapasemea hapo, kalla, sivyo hivyo. Idha balaghati taraqi, wakati itakapofika roho kwenye mishipa ya koo. Wanaambiwa makafiri hiyo dhana yao sio. Idha balaghati taraqi, wakati itakapofika roho kwenye mishipa ya koo, kwamba mgonjwa anatolewa roho. Waqila, na pakasemwa, man raqi, ni nani mganga mkuu, yani ni nani mfanya dawa hodari. Kwamba hapa Mungu anawakumbusha ugumu wa kifo na wanakokwenda ni kugumu zaidi. Tumefahamiana eh? Hapa sasa Mungu anawakumbusha ugumu wa kifo, lakini baada ya hapo wanakwenda steji nyingine ya kaburini ambako ni kugumu, na baada ya hapo watakwenda akhira ambako ni kugumu zaidi. Idha balaghati taraqi, itakapofika roho kwenye mishipa ya koo. Waqila, na pakasemwa, man raq, ni nani mfanya dawa mzuri, tuende kwa nani tupate dawa? Kumbe roho inatolewa. Wadhanna, na atayakinisha yule mgonjwa, annahu alfiraku, kwamba huku sasa ndiko kufariki dunia. Wadhanna, na atayakinisha, dhana hapa kwa maana ya hakika eh? Wadhanna, na atayakinisha yule mgonjwa, annahu alfiraku, hakika huko sasa ndiko kufariki, kuiacha dunia, kuacha mke wake, kuacha watoto wake, kuacha marafiki zake, kuacha mamali yake. Waltafati saku bisaqi, na itapishana miundi kwa miundi, mmoja mbele mmoja nyuma. Waltafati saku bisaqi, na itapishana miundi kwa miundi, kwa ile shida ya kifo, hajui mgonjwa mguu anaupeleka wapi, mmoja mbele mmoja nyuma. Tumefahamiana eh? Waltafati saku bisaqi, na itapishana miundi kwa miundi, kwamba mguu mmoja unakwenda mbele, mguu mmoja unarudi nyuma. Na hii si kwamba ni kwa wagonjwa wote, kwamba akifa ndo miguu anasokota ile miguu, lakini wengine wanafanya hivi, hasa makafiri, kwa sababu roho yao inatolewa kwa nguvu zaidi bila ya upole wala huruma. Ila rabbika, kwenda kwa Mola wako. Yaumaidhin, siku hiyo, almasaku, Ndiko kunakochungiwa. Ila rabbika, kwenda kwa Mola wako, yaumaidhin, siku hiyo, almasaku, ndiko kunakochungiwa, kwamba roho inatoka, kwa maana sasa unaelekea kwa Mola wako kuanzia kaburini na mbele kwa mbele hadi utakutana naye uso kwa macho. Umefahamiana eh? Kwa maana huyu mtu itakuwa sasa kiama chake kimeshafika. Wapi anaelekea? Ila rabbika, kwa Mola wako, yaumaidhin, siku hiyo, almasaku, ndiko kunakochungiwa, kwamba au kwa maana nyingine almasaku ndiko kwenye marejeo, yani anachungiwa mtu aende huko. Ila rabbika, kwenda kwa Mola wako, yaumaidhin, siku hiyo, almasaku, ndiko kwenye marejeo, kwamba mtu atakuwa anarejea huko. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo kulingana na muda wetu leo tutaweka hapa, na inshallah tutakuja kuendelea palipobakia kwenye sura hii kwa darasa lijalo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.